Halo, mambo vipi? Karibu kwa David Wimbi Adventures. Kazi yangu ni kukufikisha mahali ambapo miguu yangu inafika. Kama hujasubscribe, samahani, naomba unisaidie kusubscribe, comment, kulike na kushare na kuweza kuniandikia pale chini kwenye comment section kwamba unaangalia kutokea wapi. Asante. Leo nimeamua kukuleta hapa katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, the Julius Nyerere International Airport iliyopo jijini Dar es Salaam. Ndiyo, ni airport au uwanja wa ndege mkubwa nchini Tanzania, lakini pia ni moja miongoni mwa viwanja vikubwa ndani ya Afrika Mashariki. Tukija tukaangalia baada ya ule wa Kenya ambayo unaitwa the Jomo Kenyatta International Airport au JKIA, unaofuatia ni Julius Nyerere International Airport ambao huu unajulikana kwa jina la JNIA ambao upo jijini Dar es Salaam, kwani una terminal kuu tatu. Unapozungumzia terminal ni sehemu tatu za abiria. Kuna sehemu ya kwanza ambayo ni Terminal 1, wengi huiita kuwa ni terminal ya viongozi, lakini mimi binafsi napenda kuita ni terminal ya ndege ndogo ndogo. Lakini terminal ya pili ni terminal kwa ajili ya ndege zinazokuwa zikitembea ndani ya nchi, labda imetoka Mwanza kuja Dar es Salaam, inatoka Dar es Salaam kwenda Arusha. Hii terminal namba 2 ndiyo inakuwa inahusika sana na hizi safari za ndani ya nchi. Lakini terminal ya tatu ni terminal ya nje ya nchi. Hii inahusiana na safari, labda mtu anatoka Tanzania kwenda Kenya au anatoka Tanzania kwenda Ethiopia au kwenda nchi nyingine, au anatoka labda anatoka Netherlands, Amsterdam anakuja Tanzania, ni lazima atatua ndani ya Terminal 3. Lakini kitu kingine cha kukumbuka kuhusiana na uwanja wa ndege wa Julius Nyerere ni kwamba Terminal 3 peke yake inabeba watu ambao ni abiria milioni 4 kwa mwaka. Lakini tukiangalia tukilinganisha na ule wa Kenya, VIP peke yake ambayo ni runways inabeba watu milioni 7 mpaka milioni 8 kwa mwaka. Lakini tukija tukalinganisha na ule wa Uganda ambao ni Entebbe International Airport, wenyewe unabeba watu milioni 2 kwa mwaka, hayo ni makadirio, na ule wa Rwanda unabeba kuanzia 700,000 mpaka milioni 1. Hapa unaweza ukaona ni kwa namna gani uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere ni mkubwa miongoni mwa nchi za Afrika Mashariki. Ukiangalia ulinzi ni wa hali ya juu, kiufupi wanakaribisha vizuri abiria, wanawapenda abiria wao, na ndege nyingi na mbalimbali kama unavyoiona hiyo Air Tanzania hapo mbele zipo za kutosha. Kuna Ethiopian Airways, lakini pia kuna Qatar na nyingine nyingi, Precision Air na nyingine nyingi. Kiufupi ni uwanja mzuri na ninapenda sana walivyojiweka katika hali ya ukaguzi. Ukaguzi wao kwa kweli ni mkubwa sana. Naona unaweza ukajionea mwenyewe ndege hiyo hapo ni Ethiopian Airways, imetoka Ethiopia na imetua hapa katika uwanja, na si muda mrefu itaenda kushusha abiria.
Ya tutaondoka na hilo pipa moja kwa moja mpaka Ethiopia.
Na kwa sababu nakupenda, nitahakikisha tunaingia moja kwa moja ndani ya ndege hiyo unayoiona hapo mbele, Ethiopian Airways.
Pipa letu ndio hilo.
Nakumbusha tena rafiki yangu uweze kunisaidia kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, na uweze kusema kwamba unaangalia kutokea wapi au ni kipi hasa kimekukosha moyo.
Usijali rafiki yangu, nitakupeleka mwanzo mpaka mwisho wa safari. Kwa ajili ya kuendelea kupata updates za safari mbalimbali, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Waweza kucomment kwamba unaangalia kutokea wapi. Mungu akubariki. Tuendelee.
Waweza kujionea mwenyewe hapo wafanyakazi katika vitengo mbalimbali wanaisogelea ndege na kuweza kutoa huduma zao katika hali ya kuhakikisha imetua salama na imepark vizuri kabisa. Na kama unavyoona pembeni hapo upande wa kulia kwako, kama unatizama, kuna jet bridge au the passengers boarding bridge ambalo ni daraja la abiria linasogea taratibu upande wa mlango kwa ajili ya abiria kushuka na kuendelea na safari zao, na baadaye abiria wataingilia hapo hapo kuweza kupata kuingia ndani ya ndege na kuendelea na safari zao. Ila ukiangalia pia upande wa kushoto hapa kuna kama kigari fulani hivi kinakwenda taratibu, vinaelekea kuchukua mizigo. Kwa kitaalamu hivi vigari vinaitwa baggage au cargo carts au belt loaders. Ni vigari maalum kwa ajili ya kuweza kubeba mizigo iliyoletwa na ndege au mizigo inayotakiwa kusafirishwa na ndege. Lakini kumbuka, eneo hili ambalo ndege husimama kwa ajili ya kushusha na kupakia abiria, kwa kitaalamu wanaliita apron au ramp area. Tuendelee. Ndio Waswahili husema mwana wa muhunzi asipo sana hutokota. Na ukitaka kupima maendeleo au mafanikio ya mtu usiweze kuangalia tu pale juu alipo, lakini tizama kina alichotokea. Hapa tunaweza tukaangalia nchi yetu ya Tanzania kwa haraka haraka tulipotoka kabla tujawa na Air Tanzania. Hatukuwa na uwanja mkubwa namna hii, lakini tumejitahidi kwa hali na mali na tumeweza kufanya vitu ambavyo ni vya kushangaza kwa kweli. Anasema nabii hatambuliwi kwao, kwamba ukiwa nyumbani kwako huwezi wakati mwingine ukayaona mafanikio na maendeleo ulionayo, lakini ukitoka ukaenda jirani, basi utaweza kujua ni wapi umefikia, wapi ulipo na wapi ulipotoka.
Hivyo vigari wenyewe vinajisogeza kwa ajili ya kubeba mabegi ya abiria kutoka kwenye ndege na kuyapeleka sehemu kwa huko ndani chini.
Ukiangalia kwa uharaka, binafsi naona kwa kweli Tanzania siwezi nikaona mbali sana miaka iliyopita, japo nimepitia vitabu vilivyoandikwa na magazeti yaliyokuwepo zamani.
Kuna mkanda maalum ambao unakuwa unapitisha mabegi, unazunguka kwa ajili ya abiria kuchukua mabegi yao. Kwa hivyo abiria wanatoka pale, naona hawa hawatashuka na ngazi, ila wanapitia kwenye hilo daraja ambalo limejisogeza limejiunganisha kwenye ndege.
Unaweza kuona maendeleo ya nchi yetu zamani mpaka sasa.
Wanaenda moja kwa moja, watakutana na mabegi yao kule mbele kwenye mkanda wa kuzunguka.
Kwa kweli tumepiga hatua kwa kiasi fulani, si siri. Na watu wengi wanatamani sana kuwa Watanzania. Ukienda watu wanakuwa wanakuuliza vipi unatokea Tanzania? Ndio, wanatamani sana siku moja waweze kufika Tanzania. Lakini kama unavyoona hapo mbele, mizigo sasa inaanza kutolewa kwenye ndege hiyo, inadondoka kwenye vigari maalum ambavyo ni cargo carts au baggage carts.
Mabegi ndo hayo yanatoka taratibu kwenye ndege, taratibu yanaondolewa kwenye ndege.
Kikubwa tunachotakiwa tukifanye ni kuongeza bidii kuanzia mtu mmoja mmoja, viongozi na taifa kwa ujumla, kwa sababu kuna baadhi ya mambo ukiangalia, watu wengine wametupita mbele zaidi. Lakini anyway, kama tutaondoka kwa jitihada zinazotakiwa kweli tutasonga. Mimi sio motivational speaker, lakini napenda kuzungumza nachokiona. Yeah, Qatar Airline inakatisha.
Zone 2 wanaenda kupanda.
Ndio tusonge mbele. Lengo langu ni kukufikisha mahali ambapo mguu wangu unafika na kuhakikisha una enjoy pale ulipo. Basi naomba Uonyeshe upendo kwa kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu the best video is on the way. Video nzuri inakuja. Hapa sasa watu wanakaguliwa, abiria wanakaguliwa. Kama unavyoona kuna mistari tofauti tofauti. Wakishakaguliwa wanaendelea na safari zao. Hapo wameshakaguliwa mabegi, mwili umeshaskaniwa, vitu vyote vinavyo, hatua zote za kukaguliwa kwenye mashine zimeshafanyika, na hapo tu wanakaguliwa kwa mara ya mwisho tiketi pamoja na passport au nyaraka zinazohusika na safari. Ulinzi ni mkali kweli kweli. I say ni hatari sana. Naona dada anafurahi sana hapo mbele. Inaitwa Safari Vibe. Okay, anyway, sisi twenzetu hayatuhusu. Yeah, ni David Michael Wimbi hapa, ninakuambia tena, napenda kufikisha mahali ambapo miguu yangu inafika. Ndio, sehemu nyingine ni hapa, kabla hujaingia ndani ya ndege tena kuna ukaguzi. Hapa mara nyingi wanakagua sana tiketi. Ndio, wakati ni nadra sana wakagua ambatanishi kama passport au yellow fever card. Au ukaguzi ni mkali, ni mkali, ni mkali hatari. Yaani, kweli. Shikamoo Tanzania. Ukaguzi ni mkali hatari. Japo nchi zingine pia na zenyewe zina ukaguzi mkali. Hapo kuna ukaguzi mara kwanza kabisa unavyoingia ndani ya jengo, unavotoka kwenye jengo kwenda pale kukaguliwa na kuweza kuprintiwa tiketi. Ukitoka pale tena unakaguliwa kabla hujapanda ngazi za kupanda huko juu. Ukifika hapo tena kabla hujaingia kwenye ndege unakaguliwa. Wakati sasa unaingia kwenye ndege hapo unavyoona wanakagua. Kwa hivyo ulinzi ni wa kutosha sana. Lakini pia wanakuwepo wakisisitiza sana, kama mzigo ni wako hakikisha umeubeba vizuri na hujampatia mtu. Na kama mtu akikupatia mzigo epukana nao ili kuepusha matatizo ya hapa na pale, labda pengine madawa ya kulevya au changamoto za wizi, si unajua? Yeah. Asante sana. Lengo langu lilikuwa ni kukufikisha na kuweza kuonyesha maeneo haya. Ni baadhi, lakini nimeweza kufanya my level best. Wengine au wewe nategemea ufanye the rest. God bless you.